Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kitabu chetu hichi, Kitabu al-Musabbiati Tuhfatul Abrar. Kwa wale wenye vitabu nafikiri wanafuatilia hizi darsa. Hadithi ya leo kwenye kurasa wa 75 chini kabisa huku anasema waqala alayhi salatu wasalam, na Bwana Mtume Muhammad anasema annal qauma, hakika kutakuwa na watu siku ya Kiyama, la yubathu alaihimul adhaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapelekea adhabu siku ya Kiyama. Kuna watu ambao Allah atawapa adhabu, tena hatman, adhabu hiyo inaumiza, maqdiyan, tena ni yenye kubabua kabisa adhabu hiyo. Basi wale watu watakapokuwa wanapelekewa adhabu hii, fayakhruju sabiyun min sibyanihim, kwa ghafla atatokezea mtoto miongoni mwa watoto wao wale watu wema. Ikiwa kuna watu siku ya Kiyama watapewa adhabu, watu wale Allah atawapa adhabu yenye kuumiza, basi kwa ghafla pale pale watoto watatokezea, mmoja katika watoto watatokezea siku ya Kiyama, wale wazee ambao wamewalea watoto wao katika maadili ya Kiislamu, siku ya Kiyama watapelekewa adhabu kwa matatizo yao waliokuwa nayo na kwa madhambi yao waliokuwa nayo. Watakapokuwa wanaadhibiwa wazee wale, pale pale watatokezea watoto wao. Wale watoto fayaqra'u min kitabillahi fatihata, wale watoto watakuwa wanasoma alhamdulillahi rabbil alamin kwa ajili ya kuombea dua wazazi wao wanaoteswa. Basi Mtume anasema fayarfa Allahu anhumul adhaba bidhalika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaondoshea adhabu watu hao 40 sana, kwa muda wa miaka 40. Siku ya Kiyama wazee wataadhibiwa, wazazi wataadhibiwa adhabu kali kabisa yenye kuumiza, lakini kama kaacha mtoto mwema, basi siku ya Kiyama ule mtoto wake atakuja na kisha atasoma alhamdulillahi rabbil alamin suratul Fatiha mwanzo mpaka mwisho. Kwa kitendo hichi cha kusoma alhamdu mwanzo mpaka mwisho, Allah anasema Mtume, fayarfa Allahu anhumul adhaba, Mwenyezi Mungu atawaondoshea adhabu wazazi hao bidhalika 40 sana, kwa muda wa miaka 40. Kwa tuwasomesheni watoto wetu dini ya Kiislamu na tuwasomesheni watoto wetu Qur'ani, ili siku ya Kiyama waje watuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watasoma alhamdu mara moja, wewe Allah atakupunguzia adhabu kwa kitendo cha wale watoto wako kusoma Suratul Fatiha mara moja, na Mwenyezi Mungu atakuondoshea adhabu kali inshallah. Usisahau kufuatilia darasa hizi ili upate faida nyingi kama hizo, na kanunue kitabu hichi, ndio kitabu Al-Musabbiati Tuhfatul Abrar. Hizi ndio faida ambazo zinatoka humu na ndio faida ambazo zimetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.